Hapa ni Kizimkazi Dimbani ambako uvuvi unaendelea kufanya vizuri. Tuko katika harakati za kuhakikisha uchumi wa bluu unauelewa vizuri kwa lugha rahisi zaidi. Hii ni Sajuki Mazingira TV na hapa hii ni hifadhi ya Minai, Ghuba ya Minai. Niko na mtaalamu hapa Omar. Omar, hebu tuambie hifadhi hii inafanya nini sana kwa wavuvi wa hapa?
Ya hifadhi hii kwanza kabisa ni kama ulivyosema ni hifadhi za bahari. Kwa hiyo kwa vile hii ni hifadhi ya mwanzo kabisa, inakuwa kama ni shamba darasa. Yaani watu wengine wote wanaotoka maeneo mengine kujifunza uhifadhi, basi hapa ndipo wanakuja kujifunza.
Nini wanajifunza?
Wanachojifunza hapa ni kuhakikisha kwamba rasilimali zetu za baharini zinatumika katika hali endelevu.
Hebu tuambie hizo rasilimali za bahari ni zipi?
Ya samaki kwa mfano tunasema small pelagic, kuna tuna.
Aha. Lugha ya kitaalamu hiyo small wadogo wadogo.
Ya small pelagic ni samaki wadogo wadogo kuanzia vibua, dagaa wote.
Ehe. Ewa.
Lakini pia tuna tuna, jodari na jamii yake, kwa maana nguru na samaki wengine kama hao. Kama hiyo haitoshi, vile vile mambo ya vivutio. Kwa mfano tunasema juzi tulisikia ile mambo yaliyotokezea, watu wanakula kasa alafu wanakufa.
Ewa.
Kasa ni miongoni mwa viumbe vya baharini vilivyo hatarini kutoweka na ni kivutio cha utalii. Kwa hiyo badala kumla tunamhifadhi, wageni wakija wakienjoy, manake ile dola inarudi kwa upande mwingine.
Tunaitafasiri vipi hifadhi hii ya mini ghuba hii na dhana yetu ya uchumi wa bluu? Unajua ndo tuko kwenye dhana hii ya uchumi wa bluu, serikali ya awamu ya 8.
Ya vizuri sana. Unajua ukichukua definition ya maana hasa ya uchumi wa bluu, utakuta kwamba unakuta vitu ambavyo vinatekeleza uchumi wa bluu kwanza ni uvuvi. Ukitoka uvuvi kuna hii mihimili ya hifadhi za bahari ambazo tunazo tano. Tulizisema tayari, hifadhi ya Ghuba ya Menai, hifadhi ya Mimka Mnemba hiyo, hifadhi ya Tumka, Chabamka pamoja na Peka Pemba.
Tumka, Chabamka.
Kwa hiyo hii yote inatengeneza utekelezaji halisi wa uchumi wa bluu.
Mwananchi afanye nini ili azifikie hizi vizuri?
Ya mwananchi cha kufanya ni kwamba kwanza tumeelimisha kwamba wajaribu kutumia bahari katika hali endelevu, kwa maana wanaokwenda kuvua wavue kwa kutumia mitego halali, wawe na leseni za chombo na uvuvi, na vile vile wasiharibu mazingira kwa njia moja au nyingine. Hii itapelekea kwamba tukihifadhi namna hiyo, basi ukivua padogo tu kama zamani unarudi na samaki kwa mshipi, madema, uvuvi wa kienyeji.
Kwa lugha rahisi zaidi, unamwambiaje mtu hapa kuhusiana na swala zima la uchumi wa bluu?
Ya uchumi wa bluu niseme kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amekuja na huu mfumo ambao ni mpya na ni mfumo ambao aliuona miaka mingi na unafaa. Unafaa kwa nini basi? Uchumi wa bluu ni matumizi ya bahari, nimesema, katika hali endelevu kiuchumi. Kwa hiyo tukitumia vizuri bahari yetu na kuweza kutumia utalii, basi ukitoka karafuu manake unakuja utalii, utakuwa unaingiza fedha nyingi zaidi katika nchi yetu hii.
Mimi nikushukuru sana mzee.
Asante sana.
Kwa lugha rahisi zaidi tumeleta dhana nzima ya uchumi wa bluu. Mimi ni Johnson Daba, hii ni Sajuki Mazingira TV. Leo tuko hapa Kizimkazi Dimbani.
Mbani.
Namna hiyo tumemaliza hapa. Tukitoka hapa huenda tutakuletea tena wapi lugha rahisi zaidi. Endelea kusubscribe channel yetu Sajuki Mazingira TV.